Wewe unawauzia wale wale tu. Anakopesha bei ile ile, keshi bei ile ile. Nikamwambia sio hivyo. Nikaanza kumwambia unanunuaje vitu? Akanielezea anavyonunua, nikamwambia andika. Kwa kila akinunua bidhaa 40,000 akiuza anapata 80,000, almost 50%.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe unataka upate shilingi ngapi kwa mwezi? Akaniambia nataka nipate kiasi fulani kwa mwezi. Sasa unapangaje kiasi unachokitaka kwa mwezi? Cha kwanza unapanga kulingana na overhead expenses, gharama za juu ya biashara.
Mm.
Unanielewa ninachosema? Zile gharama za lazima za kila mwezi.
Mm.
Kwa mfano biashara yako kila mwezi lazima utumie milioni. Maana yake inabidi usipouza uuze milioni.
Eh,
Baada ya hapo unatakiwa sasa useme nataka nitengeneze faida kiasi fulani kwa mwezi ili niweze kufika baada ya miezi fulani nifanye kitu fulani kukuza biashara yangu.
fulani.
Kwa hiyo budget ndio inakuonyesha ufanye nini.
Mm.
Kwa sababu ukifanya biashara bila kujua unaenda wapi, mwisho wa siku unataka uuze shilingi ngapi, maana yake huwezi kufanya matangazo. Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo unaweka hesabu kwamba mimi nataka nipate milioni 1 kukava cost, baada ya hapo natakiwa nitengeneze faida asilimia fulani kwa mwezi kwa ajili baada ya miezi 6 niweze kuongeza mashine hii, niweze kufungua duka lingine kule, niweze kufanya hivi ili profit ikishaongezeka, maana yake na wewe umeongeza wafanyakazi, umechangia uchumi wa nchi hii. Ukishaweza kufanya hivyo sasa ndio unakuja ili niweze kufikia hii hela, hizi bidhaa nazo zizalisha kwa mwezi nizalishe mara ngapi? Mara 4. Sasa ili nizalishe mara 4, je, nikizalisha mara ya kwanza huwa nachukua muda gani kumaliza bidhaa?
Yeah.
Sasa kama unachukua wiki 2, mara 4 haiwezekani.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni hivyo, maana kama ni mara 4, maana yake every week wewe umemaliza mzigo uliofanyaje?
Mm.
Umetengeneza. Kwa hiyo ukitengeneza Jumatatu, Jumamosi umemaliza, Jumapili utengeneze, Jumatatu anze tena. Sasa kama ulikuwa unamaliza ndani ya wiki 2, sio ndani ya wiki, na unataka utengeneze mara 4, unataka ufanye nini? Unaona biashara inaanza kuwa ngumu. Sasa biashara unaipiga hapo kwenye makaratasi kwanza, ili ujue mbinu za kufanya kabla ya kuingia. Yaani wewe unamwambia hivi, hela mtaji mzee sio wa kuchezea, sio wa kuchukua na kwenda kujaribia.
Mm.
Ile sio mdoli ule.
Mm.
Ukienda umeenda, urudi ule. Kwa hiyo inabidi upige hesabu kwenye makaratasi ujue okay, kwa hiyo ili niweze kumaliza ndani ya wiki, maana yake inabidi niongeze base ya wateja. Wateja waongezeke ili wachukue bidhaa yangu haraka.
Yeah.
Na waongezaje? Unaanza kuangalia kwanza changamoto ya wateja ambao nionao ni zipi? Kwa nini hawanunui sana?
Yeah.
Unajikuta kwenye wateja wako ulionao, kwanza nimuuliza una customer list? Akasema sina. Sasa wewe unawauzia watu hata huna namba zao.
Mm.
Ukiwa unauza bidhaa una rekodi, unauza bidhaa una rekodi, unauza bidhaa una rekodi. Ukizichunguza zile data kuna kitu zinaongea.
Yeah.
Okay.
Utakuja kugundua kitu kinaitwa consumers rate. Yaani mteja anamaliza mzigo wake baada ya muda gani?
By muda gani? Yes. Yes.
Si unanielewa?
Mm.
Okay.
Sasa baada ya kurekodi zile data huwa zinaongea. Ndio utajua okay, wateja wangu bwana wanalalamika sana, hao nilionao wanalalamikaga hivi, huyu ana delay kulipa. Sasa ili niweze kuboresha na wateja wangu waongezeke, cha kwanza hao nao wauzia ni low income earner.
Mm.
Ni wateja ambao wana kipato cha chini.
Kidogo.
Mm.
Sasa angalau niende niuzie watu ambao wanajiweza. Yaani nikiwaambia 10,000 wasione shida.
Mm.
Maana unafunga buku buku. Buku na 200, buku na 500.
Mm.
Sasa nataka nifunge angalau niuze 5,000. Mimi nishawahi kutengeneza sabuni hizo hizo ambazo natengeneza, nikawapa vijana, nikatengeneza logo nini, nikaweka nadhifu nini, kwa sababu unapouza sabuni hutaki kuuza sabuni.
Ndio.
Mm.
Nauza brand.
Yaani hutaki brand haiuzwi. Unauza solution.
Mm.
Okay.
Nitatua tatizo.
Unatatua tatizo.
Yaani ukiwa unauza vitabu ino, unaona ino anauza vitabu. Mimi nauza vitabu, watu hawanunui vitabu, wananinunua mimi.
Mm.
Solution.
Huwezi kuuza kitabu. Unauza mtu. Si unanielewa? Ndio maana vitabu ambavyo watu hawajulikani hawauzi. Hata ungeandika kitabu kizuri, Kina madini, lakini kwa sababu watu hawajui kwanza kwa sababu watu hawataki wasome ambavyo huvifanyi.
Kimeandikwa na nani?
Yaani ukweli.
Yeye ameandika na nini? Ndio maana unaona anapigwa mimi mawe. Huyu aanzishe biashara tumuone anajifanya. Kwa sababu watu wanataka waone. Wewe unayoongea umefanya?
Angekuwa Mo Dewji usema Mo Dewji hapo.
Kuna mmoja aliniambia, kuna mmoja sasa, Mo Dewji ndo aje kutufundisha.
Hao ni Bakhresa.
Nikamuuliza swali, Mo Dewji akiongea utaelewa?
Ishu nyingine.
Sasa usikimbilie mtake Mo Dewji. Kama mimi tu hunielewi, Mo Dewji utamuelewa? Ataanza kukuambia vitu vya ajabu.
Na alafu labda nichomekee hapo kidogo.
Yeah.
Karibu kwa msali.
Mo Dewji yeye ni mtendaji.
Yeah.
Kabenda ni mwalimu.
Yeah.
Sasa lazima ya tofauti.
Maelezo yao lazima yawe tofauti.
Yaani kwanza ile understanding anayotaka kukupa, ukikaa hivi kuzungumza na Mo Dewji anaongea in terms of billions, anaongea ma terminology mazito mazito.
Anaongea terminology ya ajabu ajabu, au utavielewa
Kwanza muda nao wakuja kukufundisha.
hapo sasa.
Hata kama akiwa nao, ye ni mtendaji. Kwa hiyo unajua sometime huyu anachofundisha ni solution kama alivyosema.
Yes.
Umeona, tupitie hapa, tupitie hapa, na ndio maana hata Mnyalu umebaki hapa kwa sababu gani?
Yeah.
Nice, kwanza.
Tunatamani kukua.
Hello, hello.
Kwa hiyo ukishatengeneza hiyo bidhaa lazima uanze kusoma tabia ya nini ya wateja wako. Last week tulizungumza mchakato wa kupata mteja. Mteja ni hatua ya tatu. Unaanza lead, prospect, then customer, then client. Yani ni hatua nne. Lead, prospect, customer of client.
Sisi tunasemaga tu mtu yeyote na mteja unamuita client tu.
Tulizungumzia lead.
Unamuita
Client ni yule ambaye tayari ushatengeneza mahusiano.
Tayari ushatengeneza mahusiano.
Okay.
Yaani hawezi kwenda kwa mtu mwingine.
Somo la wiki
customer.
Yeah.
unasikia wiki iliyopita alisema kabisa usimkopeshe mtu usiyemjua.
Nendeni YouTube huko.
Okay.
Umeona?
Mnyalu, mtu amekuja mara ya kwanza dukani kwako, anakuambia kaka, naomba nikopeshe. Humjui, hujui nguvu yake ya manunuzi, hujui kama ni mwaminifu. Si unanielewa? Na uaminifu tunaotoa kwenye namba, sio kwenye maneno.
Numbers don't lie.
Na.
Hatusemi uaminifu kwenye maneno. Kwamba juzi nilirudisha, juzi nilirudisha. Inawezekana ulikuwa unanipanga ili unipige.
Ilikuwa kuandaa.
Si unanielewa?
Kaenda mara ya kwanza, karudi mara ya pili, ya tatu kijichanganya.
Yes. Kwa hiyo unapokuwa unaandika bajeti na kutaka kusema mimi nataka nifike sehemu fulani kwenye mauzo, zile namba zinaanza kukudai vitu fulani fulani. Kwa hiyo nishai kutengeneza hiyo mimi ile sabuni ambayo wao wanauza 10,000, mimi nilikuwa nauza 20,000 na watu walikuwa wananunua.
Okay. Hatari.
Kabisa, wananunua. Kile wanauza 12, mimi nauza 15 na wananunua. Why? Wewe mwenyewe kwanza ukisoma ile karatasi utainunua hii yenyewe.
Unaona kabisa hii yenyewe.
Si unanielewa?
Ingredients zilipopangwa sijui ni nini.
Maneno ya pale yaliyoandikwa pale.
Si ndio?
Si unanielewa? Kwa hiyo ukishajua kabisa mimi natakiwa nipate kiasi fulani baada ya muda fulani kwa sababu fulani, utatengeneza mikakati ya kuzipata hiyo. Na hapo ndipo ukisikia marketing. Nishawaambia jamani, marketing sio promotion and advertisement. Marketing inaanzia kwenye saikolojia ya mteja. Na lengo la marketing sio kuuza. Marketing ni kufanya trial and error na kutafuta wapi wateja wako wapo.
Wapo.
Ili ukishawapata kuuza inakuwa automatic.
Yo.
Sasa mtu anatengeneza ujumbe wa marketing na kuuza humo humo. Ili uuze lazima utoe elimu na kuna lugha ya kutumia ili watu waweze kufanyaje? Kununua. Kwa hiyo ni lazima uweke bajeti ili uweze kujua mtaji huu wa kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinatakiwa vinisaidia kufanya kazi, na hii hela inayobaki itanisaidia kuoperate miezi 6 angalau.
Engineer, najua kuna vitu vingi vya kuongea na sidhani kama vitaisha sababu ya muda, lakini nitaka nimguse mwanetu mmoja ambaye ndo common sana kwenye jamii ambaye ni boda boda.
Yeah.
Ile biashara ukiangalia kwa wewe engineer ambaye una hizo evaluation ya biashara, ukiangalia biashara ya boda boda, unaona ni fruitful kwa kiasi gani kwa sasa, kwanza kwa yule mwenye pikipiki ambaye nafikiri analetewa shilingi ngapi kwa wiki? 70,000 nafikiri.
Si uongeze na bajaji.
Na yani hao wote na bajaji, ile biashara huo wewe unaionaje ukiangalia kwa faida ya mwenye chombo na yule dereva ambao ndo wako wengi sana?
Nimefanya nao kazi bodaboda, mi na microfinance nimefanya nao kazi.
Okay.
Nilikuwa nawakopesha mafuta.
Okay.
Kwa hiyo nawafahamu. Kinachowaponza bodaboda ni chaja leo chaliwa leo, kesho itajiju.
Kama wavuvi.
Najua Mungu.
Kama wavuvi.
Kama wavuvi, na wavuvi wana tabia hizo.
Kesho itajisumbukia yenyewe.
Ziwa ziwa lipo halikauki.
Kesho itajijua.
Okay.
Hicho ndicho kinachowaponza. Lakini pia biashara bodaboda sio vizuri kuifanya muda mrefu kwa sababu inaweza kupata matatizo. Kwa hiyo tukuifanye kwa plan
Kwa yule dereva.
kwa dereva. Sasa kuna bodaboda na modo nyingi. Kuna mwingine pikipiki ni ya kwake, mwingine ni mkataba, mwingine day worker.
Kataba.
Yaani anapeleka hesabu kwa nani? Kwa boss.
Mm.
Sasa hizi setup zote zina faida tofauti. Lakini hata hawa mkataba bado wanapata pesa, baada wanaopeleka kwa bosi wanapata pesa. Niwahi kumuuliza bodaboda mmoja, lita moja unapata shilingi ngapi? Lita moja kipindi hicho ilikuwa 3,000 mia ngapi, si 200 na ngapi. Anambia mimi lita moja napata mpaka 12,000.
Kwa hata hiyo hesabu ya lita wengine hawajui.
Hapo hapo unajua mimi bodaboda nimefanya miaka kama 4 hivi.
Oh, sasa tuna driver hapa.
Okay.
Miaka 4 niko chuo Sauti pale Mwanza 2010 na sababu mimi Sauti nimeingia 2013 mpaka 16.
Okay.
Baada tu ya kumaliza chuo ya nikaingia mtaani nikawa na chapa hizo.
Switcha vipi huko?
Mm.
Nimechapa pale miaka kama 3 hivi.
Mm.
Ndio ulichokiongea kufanya kwa plan.
Exactly.
Mimi nimefanya kwa muda fulani afu baadaye nikasema I say mambo ya bodaboda kwa kweli naomba tu nifanye nini?
Mm.
Shughuli zingine.
Bodaboda niliwahi kumtengenezea plani dogo mmoja alikuwa na pikipiki yake. Nikamwambia baada ya miaka 5 tutakuwa na kampuni ya usafirishaji. Nikamwelekeza namna ya kutumia zile pesa. Alichanganyikiwa. Mwingine
Mm.
yuko Kigoma. Nadhani atakuwa ananisikiliza. Hana shida. Anaitwa Ali. Alimpigia simu akasema, mimi bro nimezurura kila sehemu. Nimetoka Kigoma nimeenda sijui wapi pikipiki. Nikamuuliza swali, Ali, kwani Kigoma hakuna watu wanapata hela? Akaambia wapo. Wewe kwa nini ulienda Sumbawanga? Nikamwambia tatizo sio Sumbawanga au Kigoma. Tatizo liko moyoni mwako.
Mm.
Kwa sababu hata hapo unapopakimbia kuna watu wanafanikiwa. Nikamuuliza, unajua ulikuwa unapata shilingi ngapi? Nikamwambia niambie, yani ukikosa kabisa shilingi ngapi? Na pikipiki ilikuwa ya kwake.
Mm.
Akanitajia. Nikamwambia ukipata sikio shilingi ngapi? Akanitajia. Nikatafuta average. Sasa sisi wazee wa makaratasi.
Yeah.
Nikapata average figure. Nikaipeleka kwa mwaka. Nikamwambia ulikuwa unaingiza milioni 12. Alitaka kuzimia.
Kwa mwaka hii.
Yani hapo ni average.
Average akataka kuzimia akasema nikamwambia ninyi mnafanya bila hesabu.
Yeah.
Kilichokuja leo unakipigia hesabu siku hiyo matatizo. Hakuna sehemu kwamba hii ni kwa ajili ya hiki, hii inatunza kwa ajili ya jambo fulani.
Yeah.
Juzi nimeongea na dogo mmoja ana bajaji yake. Dogo ni tajiri, alianza kutengeneza hela akiwa shule.
Yeah.
Kanunua bajaji yake akaweka mtungi wa gesi. Dogo anapiga bia milioni 3 tu na 500,000 kwa mwezi.
Unaona?
Ambia ni gesi mimi napata hela nyingi sana. Na alisave save huko akiwa chuo anafanya biashara akaanzia pesa. Sasa akaambia mimi nataka ni nani? Na hela hapa zingine. Nataka nikue sasa. Nikamwambia sasa ngoja nikutengenezee kwanza kampuni ya usafirishaji.
Mm.
Na nikamwambia sasa hivi vile hela sasa. Nikutengenezee kampuni ya nini? Ya usafirishaji.
Ya usafirishaji sawa.
Nikamwambia ndani ya miaka 3 tutakuwa na bajaji kadhaa, alafu nitakuelekeza namna ya kuzimonitor.
Sawa. Sawa
Kwa hiyo tatizo ni nini?
Mm.
Tatizo watu wanafanya vitu bila hesabu.
Bila hesabu.
Hesabu.
Watu wanafanya vitu bila hesabu.
Kuna ile methali inasema nini upotea bila
Engineer,
Mali bila daftari inaishaga bila habari.
mali daftari hupotea bila habari, au sio bana?
Yeah.
Tuko na Mnyaro wa Kariakoo hapa anayewakilisha vizuri vijana wapambanaji kutoka Kariakoo, au sio bana? Tuko na Inno Books ambaye anakuambia mali bila daftari, si ndio? Ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye vitabu.
Mm.
Tuna mwalimu Engineer Kabenda, Peace is the President, Professor Msiri na Wana, au vipi? Ndio chama la wana kabisa. Huu ni mchongo wetu, au sio bana? Labda hizi dakika 7 zilizobaki, Mnyaro, nilikubakiza hapa kwa maana sikutaka kukwambia, lakini nimekuwa na utaratibu, mtu akimaliza session yake anaondoka.
Yes. Okay.
Ino nimekuita hapa, Mnyaro alikuwa anaongea, nilikuwa na maana yangu kabisa. Nadhani dakika ya mwisho ndio mtakuwa mmeelewa kwa nini wote mmebaki, au sio bana? Kabenda waga na kawaida moja kusema nahitaji maswali.
Watu wanasemaje huko? Wewe unawakilisha vijana wapambanaji wale from scratch kabisa Kariakoo. Umemsikiliza Kabenda somo hili la leo. Tulikuwa naye pamoja.
Yeah. Yes.
Tulikuwa naye pamoja.
Yeah.
Kuna lolote labda ambao unatamani kuwakilisha sasa wale wanetu kutoka wingani kabisa Keko, ukamuuliza Mr. Kabenda lolote la kibiashara kwa hichi ambacho umekutana nacho leo?
Mi naweza nikasema sio swali. Mimi sitaki kumuuliza swali. Ila mimi naweza nikasema kuna maarifa ambayo ameniachia.
Yeah.
Mimi itabidi tu nishare na wana huko kitaa. Yes. Kwa sehemu kubwa hii issue ya budget kwenye tunapotaka kuanza biashara au kwenye biashara ambazo tayari tunazo.
Yeah.
I say huko mtaani ni changamoto. Hatuna hicho kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri wanakitaa huko kama wanatusikia, hiki ni cha kuondoka nacho ya kwa habari ya mipangilio kwenye biashara. Tunafanya tu. Yaani watu hatuna zile haya ndo alichokuingia makaratasi watu kuanza kuandika sijui nini nini kufuatilia in details. Hatuna. Tunafanya tunafanya. Alafu at the end kumbe hatupati kitu, ila sisi tunajiona kama tunafanya tunapata. Kwa bwana mwalimu, mimi nafikiri bwana kuna somo mimi mwenyewe umenifungua macho hapa.
Okay.
Japokuwa nashukuru moja nimelifanyia kazi hilo la namba. Mimi na simu ambayo namba zangu za wateja toka nimeanza ujasiriamali huu zimekaa pale. So mimi niseme tu shout out, mimi nashukuru na nitawakumbusha wenzangu huko mtaani huko. Yes. Yes.
Basi sawa, hii ndio maana halisi ya Msiri na Wana. Wana tunapeana madini, skills, Ino Books.
Naam.
Kuna chochote ambacho unaweza tukashare na Mwalimu Kabenda hapa?
Well, na kwanza nampongeza kwa kutoa elimu kubwa.
Yeah.
Nadhani Mwalimu Kabenda anafanya vizuri. Moja ya principles ambazo zinasaidia watu wengi kufika mbali ni kufundisha watu. Na kufundisha watu, unaweza ukaamua kuwafundisha kwa kulipia ama ukawapa kwanza free education alafu implementation wakaja kulipa baadaye. Naona Mnyaru hapa ametoka anasema nimeelewa kitu, lakini katika utekelezaji anaweza akamuhitaji engineer. Kwa hiyo
Hapo ndo tutakutana. Sasa hino na wewe bwana.
ideas tunaweza tukatoa bure,
Yeah.
Yeah.
lakini sasa kuanzia kwenye supervision na implementation pale ndio unakuja kuanza
How?
Kabisa.
kulipia. Lakini nataka niseme kitu kimoja Msiri.
Naam.
Mimi nimeanza kusema mimi nimewahi kufanya kazi kwenye taasisi ya fedha kwa miaka 7. Nikiwa katika nafasi ndogo kabisa ya loan officer, baadaye nikaja kakua nikafika kwenye nafasi ya branch manager na nimetembea katika mikoa nadhani 4 au 5. Watanzania wana mwamko wa kutaka kufanya biashara, lakini elimu ya biashara hawana. Kwa tukipata watu kama Mwalimu Kabenda ambao wanafundisha hizo principles za biashara nini nini, inaweza ikawasaidia sana watu, na sasa katika kufanya kazi na taasisi za fedha. Watu walikuwa wanakuja, unakuta mtu anakuja na plan yake, anafanya biashara yake pale. Ukimuuliza hizo documentations, unamuuliza numbers, hajui chochote. Hajui chochote. Yaani ukimuuliza unauza shilingi ngapi kwa mwezi, hajui chochote. Ukimuuliza sijui wateja wako, sijui, yaani yale maswali ya msingi ambayo unatakiwa kuwa unayajua ili uweze kukopesheka fedha, hawajui.
Yes.
Kwa hiyo Mwalimu Kabenda, mimi nakupongeza na nadhani ukiendelea kufanya hii kazi unayofanya sasa hivi, watu wengi tutaanza kuona matokeo kwa vijana na kwa watu wengine ambao wana mwamko wa kufanya biashara.
Thank you.
Sure.
Kwa hiyo mimi kwangu ni pongezi tu kwa mwalimu.
Au sio bana? Bana, mimi Kabenda, chochote wiki ijayo tutaendelea tena na darasa letu.
Yep. Tunaendelea, labda wadau wangu niwape namba 0743 11 96 99. 0743 11 96 99. Yep.
Profesa.
Yo, much love and respect. Mimi naitwa Raisi President Peace, Instagram Peace the President, Professor.
Au vipi? Nyaru na wewe?
Hey, mimi najitaga blaza wa viatu. Waingie tu hapo Instagram Mnyalu wa Kariakoo, mengine mengi tutakuwa tukiyapata hapo.
Basi haina noma bwana. Mimi naitwa Msiri Brain na hii hapa tumemaliza masaa matatu. Na imani kabisa kuna kitu chochote umeondoka nacho, si ndio bana? Na umejifunza, umeburudika, umeondoka na Kitu ambacho kinaweza kafungua kesho yako. Bana, tuchekiane wiki ijayo. Huyu hapa anaitwa Squeezer, Jaji George yuko na Juma Nature anakuambia kwa ubishi na hasira unabidi nawe ufanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Hai. Bana, wiki ijayo tena tukiwa tunaungana hapa kwenye Chama la Wana. Bye bye.
Way back, way back.